Wepo jana huyo.
Yesu akaniambia
Nitafungua kila hatua iliyofungwa, iliyofungwa silini, iliyo baba yakapasaka maka shotoro mariasika. Pita hapo kumwambia Yesu unainuliwa sasa. Umechoka hiyo hali kwa jina la Yesu. Hata kama una uvimbe, hata kama una uvimbe, hata kama una kensa. Papa papa msaidieni. Papa papa yakama yaka yakabasa papa yakamo shekaba. Hakikisha imefika huko. Kanyaga na mguu. Moto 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 kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Yesu wa Nazareth, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, yakasema papa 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 kwa damu ya Yesu wa Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Riatori kama sika baba shotori ya makasti de siva rikai maseka baba tori ya mika rikasti de saya vireo koria siva koria hawatatufunga tena milele.
Tuhudumie zaidi ya ulivyotuhudumia juzi, tuhudumie zaidi ya ulivyotuhudumia jana. Siku ya leo tunakutamani, tunakuhitaji kwa viwango vya tofauti, tena viwango vya juu sana ambavyo kibinadamu havifikiriki. Tembea katikati yetu Jehova, tumia kila mmoja jemedari, tumia kila mmoja masia, tumia kila mmoja shujaa. Ndipo Yesu wa Nazareti, majira haya tunajiweka wakfu watoto wako, tuko tayari kusikia maneno yako ya uzima, maana maneno yako yanatutosha jemedari.
Karibisha watendakazi katika jiji la Yerusalemu katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu, na useme amina. Kichwa cha somo cha semina kinasema Yesu kufungua hatua za watu zilizofungwa. Na tukaona jana kwamba Yesu alihusika mno na anga na ardhi. Tukaona watu wengi sana wanaishi kwenye anga limefungwa na shetani kama vile Danieli alivyofungiwa. Kwa hakuna kitu kinapenya, majibu yao hayapenyi. Lakini tukagundua kuna muunganiko mkubwa kati ya ardhi unayoishi, ardhi uliozaliwa, ardhi unayofanya kazi na baraka zako. Tukapata neema ya Roho Mtakatifu kwamba kwenye mashimo watu wengi sana wamefukiwa ardhini au wameshikwa na ardhi, kwa hiyo hawawezi kuwa na hatua za maendeleo. Hawawezi kuwa na hatua yoyote ya maendeleo. Na wameanza kufungwa ulimwengu wa roho. Katika mambo ambayo nimeona leo namalizia tu, ambayo nimekuja kugundua, nikagundua kumbe watu shetani amefunga hatua. Maana ya hatua ni maendeleo yako. Amefunga watu kutoka mahali kwenda mahali kwa sababu kubwa sana. Amewafunga kwenye ardhi wanaoishi, na baadhi za ardhi zimemwaga damu, baadhi ya ardhi zilikuwa na agano la mauti, ardhi zingine ziliwahi kujengwa vilabu, ardhi zingine ilikuwa ndio wachawi wanafanya sindimba, ardhi zingine zimenyang'anywa au zimedhulumiwa. Kwa hiyo zikasema wewe unaishi hapo, na zingine zilikuwa za waganga wa kienyeji, zikakukamata zikashika miguu ya watu, na mbingu ikafunga kwa sababu uendi. Somo ni gumu, na tukianza mwanzo lazima liwe gumu. Na ndio maana jana Yesu akaniambia nitoe watu mashimoni. Kabla hatujaanza hii line hapa, mlivurugwa, mliondoka. Vurugu ilikuwa kubwa. Kwa nini? Yesu alikuwa anahudumia watoto wake. Kitabu cha Ezra mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Kitabu cha Ezra mlango wa 4 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Amen.
Basi adui za Yuda na Benjamini
Basi adui za Yuda na Benjamini
waliposikia ya kuwa
waliposikia ya kwamba
wana wa uhamisho wanamjengea Bwana
wana wa uhamisho wanamjengea Bwana Yesu hekalu,
Mungu wa Israeli hekalu,
Wanamjengea Bwana Yesu Mungu wa Israeli hekalu.
Wakamkaribia Zerubabeli
Wakamkaribia Zerubabeli,
na wakuu wa mbari za mababa,
wakamkaribia wakiwa na wakuu wa mbari za mababa, wakawaambia,
wakawaambia, na tujenge sisi nasi pamoja nanyi,
na tufanye kazi ya ujenzi wote wawili.
kwa maana tunamtafuta Mungu wenu kama ninyi,
Huyo huyo Mungu mnayemwabudu na sisi ndio huyo huyo tunamwabudu.
nasi twamtolea dhabihu tangu zamani sana.
Tangu zamani huyo huyo Mungu tulikuwa tunamtolea dhabihu, ambaye huyo anasemewa ni mfalme wa Ashuru.
Mfalme wa Ashuru alitupandisha mpaka hapa.
Alitutoa huko akatuleta hapa.
Lakini Zerubabeli na Yoshua
Lakini Zerubabeli na Yoshua mtumishi wa Yesu
na wakuu wengine wa mbari za mababa katika Israeli wakawaambia,
ndiyo wakawaambia hao maadui,
ninyi haiwahusu
hili jambo haliwahusu,
kushirikiana nasi katika kumjengea Mungu wetu nyumba.
hamtakaa mshirikiane na sisi kwenye kumjengea Bwana Yesu hekalu.
Basi sisi wenyewe peke yetu tutamjengea
Oh, sisi hapa Yerusalemu wenyewe tutamjengea Yesu hekalu, hatutahitaji fedha ya adui.
mfalme wa Israeli nyumba kama mfalme wa Koreshi, mfalme wa Uajemi alivyotuamuru.
Mfalme wa Israeli.
Ndipo watu wa nchi wakaidhoofisha mikono ya watu wa Yuda,
Maadui wakaanza kudhoofisha mikono ya watu wa Yuda. Amen.
wakawasumbua.
Wakawasumbua. Amen. Mwisho si nne. Bwana Yesu asifiwe. Yesu kufungua hatua za watu zilizofungwa. Yesu kufungua mafanikio ya rohoni na ya mwilini yaliyofungwa. Hatua za watu za rohoni ndizo naongelea na za mwilini. Maanake naongelea maendeleo yako kabisa kwenye damu na nyama. Na kuna kitu mnasukuma mpaka sasa. Nilikuwa nataka nikichenge lakini itabidi nifanye. Hili neno. Hawa ni maadui. Maadui wamepambana na hawa Waisraeli wakashindwa. Wakaenda wakaplani mbinu nyingine. Wakatafuta mbinu nyingine ya kufunga maendeleo yao. Hivi mnanielewa? Wakatafuta mbinu mbadala. Wakaja wakaenda kwa wazee, wakawaambia wazee, sikilizeni, tumeambiwa hawa wajamaa waliokoka wanajenga hekalu. Hivi mnanielewa? Wanajenga hekalu. Na hawa tumeshakusana nao, tunafanyaje? Wakawaambia nendeni, wakaenda waambie nendeni, tunataka tuingize huko mikono yetu, tulete nguzo, tulete sementi, tulete pesa, tulete mawe. Nia yao sio nia yao kujenga, nia yao wakamate hatua zake kwa mbinu nyingine. Naomba nieleweke, na hapa mmepigiwa wengi. Adui wanaposhindwa kukuloga, wanaposhindwa kukuharibu, wanatafuta kitu, wanaungana na mtu, anamwambia sikiliza, huyu ni mfanya biashara, chukua hii hela mpelekee, achanganya, akalete vitu akuletee na wewe, na hela ametoa kwa mganga, tayari ameshapata jinsi ya kuingia kwenye biashara yako. Au anakuja anakukopesha hela, anakukopa hela, anaenda nazo anazipeleka kwa Manzila, akimaliza anakurudishia fedha zile zile zinaingia kwako, maana kwenye kukuloga ameshinda. Kwa hiyo anakuja kufunga hatua zako kwa mbinu ya pili. Na wengine ukiona uniangalie umefungwa. Tunataka tuingie hapa Yerusalemu, lakini tunafanyeje? Wakaenda wakaleta pesa. Hao watu unaongoza mnachua. Nimesema mara kadhaa, niliwahi kuletwa milioni 25, halafu zinaenda kuletwa 25 zingine ili niende nikanunue kiwanja. Yesu akaniacha kanisa. Yesu akaniambia achana na hiyo kitu. Hizo hela walikuwa hawana keshi, wameenda kwenye mfanyabiashara mmoja. Ni kweli walileta kwa kusudi ndani ya moyo wao, maana walikuwa wanadai pesa zao. Wakasema kabla hazijaja, kwa jambo tumepona kensa Arusha. Wakatoka mkoa wa kule chini wa Pwani, wakachukua hela kwa mfanyabiashara mmoja milioni 25 wakaniletea. Yesu akaniambia usizipokee. Zikiingia Yerusalemu hakuna mtu anafunguka tena, maana watakuwa wameweka wao msingi. Watu wangapi mmewekewa misingi na maadui? Alafu unajiuliza mbona sitoki? Kila siku nalipa madeni, kila siku natoka mgogoro kwenda mgogoro, kila siku ni kutibu, kila siku mimi ni wakulia, nimechoka na nyumba za watu. Kumbe ulichanganyiwa. Adui alikuja kwa mbinu mbadala. Wanazunguka, hata wangepita kwa babu tutawakanyaga chini, hata wangepita kwa wachawi tutawakanyaga. Hawatatufunga tena Wanatafutaga hata sukari inanunuliwa, sukari. Alafu anamwambia hii, ngoja nikununulie wakati unaenda kumsalimia fulani umpelekee. Sukari inaletwa, ugonjwa unaanzia hapo. Unakuwa kazi yako ni kujitibu. Wewe unafikiri mimi nimeleta, kumbe na mimi nimepewa na mwingine. Alafu huyu mwingine yeye anajua ilikotoka, lakini hajaniambia. Mimi nimetoa, wewe unaenda kumsalimia huyu. Na mimi nikaipeleka kwa Kalmanzila, Kalmanzila, Kalmanzila. Nikamwambia wakati unaenda kumsalimia shoga yako, umpeleke na sukari. Unasema Bwana huko mbinguni, na mimi nilikuwa sina hela nzuri ya sukari hii. Hii. Unampelekea na anasema haleluya. Kuna Bwana kama huyu. Bwana kama huyu umeshalogwa. Maadui wanatafuta njia. Watu wengi mlikuwa mnafanya biashara, mkasema hii biashara imekaa ni ndogo sana, wacha tuchanganye mtaji na huyu hapa, ukachanganya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanafunga watu kwa mbingu. Yesu akaniambia nitafungua kila hatua iliyofungwa, iliyofungwa silini, iliyofungwa kweupe, Yesu ataifungua. Mpaka magonjwa, kila kitu. Amina, amina. Amina, amina. Kwa nini watu wengi, kwa nini hatua zako maendeleo yako yalifungwa? Hivi kwa nini unaendaga hospitali kila siku? Ukipata hela mtoto ataungua hata kichwa, atagongwa hata na mbwa, atapigwa hata na kachuma, ataanza mafua. Maadui walishaingiza hela yao kwa siri kwamba ukipata hela ukatibu, lakini hawakuleta direct, walitafuta wazee. Tunasema hata atumwe Zerubabeli tutamkatia chini, hata atumwe mkuu wa dini tutamkatia chini. Wakaingiza kwa siri. Na ninaomba tu leo nifike mahali nimalize hiki. Watu wangapi maendeleo yao ya rohoni na ya mwilini? Watu wangapi kila siku ni hospitali? Kila siku. Kila siku unapataga hela ya kulipa kodi tu. Kodi ya nyumba mpaka iishe miezi mitatu ndio utapata. Na hiyo jana nilishughulikia na ardhi ya mtu anakoishi. Yesu inafika mahali anajiita mzoga. Kwa nini? Hataki kuwa na thamani, lakini anataka watu wake wawe na thamani. Maadui wakazunguka. Piga picha. Maadui wangapi walizunguka kupitia mtu ambaye si. Aliona akija yeye mwenyewe. Sikiliza. Aliona akija yeye mwenyewe, utagundua. Alipitia kwa nani? Ile hela ilipita kwa nani? Aliona akija kukukopa hela, unamjua kwamba huwa anapiga watu, akishazipokea alimtuma rafiki yako wa karibu, ase kanikopea 400,000. Na ni sio mtu nikopea, hata akikosa 200,000, akikosa hata laki. Shida yake ni wao kukamata. Nao ukampa, naye akapeleka, nao ukafungwa. Watu wamezungukwa. Watu wamezungukwa. Lakini nasema kama Yesu aishivyo, leo Yesu atapita katikati, atakata kata kila kamba na kung'oa. Yesu asifiwe. Hao ni maadui na maajenti. Neno la mwisho, Samueli wa pili mlango wa 8 mstari mmoja wa pili, ndio neno la mwisho kwa leo.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Samueli wa pili sura ya 8 mstari wa 2. Maneno ya Yesu yanasema, akapiga Moabu akawapima kwa kamba hali wamelazwa chini.
Ndiyo. Oh, akawapiga Moabu. Kila mtu aone hapo. Alafu akawapima kwa kamba.
Kwa kamba
Kuna kamba hapa.
hali wamelazwa chini.
Wamelazwa wapi? Wamelazwa hivi chini. Akawapima wamelazwa chini.
Akapima kamba mbili za kuuao
Akawapima kamba mbili za kifo
na kamba moja nzima ya kuhifadhi hai.
na kamba moja ya kuhifadhi hai.
Wamoabu
Wa Moabu.
wakawa watumwa wa Daudi.
Amen. Ishia hapo. Ngoja. Ngoja mahesabu. Sema amina. Kila mtu mwenye hesabu sema amina. Aliyefaulu hesabu aseme amen. Aliyefeli hesabu aseme amen. Ambaye hakwenda shuleni alikimbia aseme amen. Chini. Nisikilizeni watoto wa Yesu. Maana yake akawapima, akawalaza hapo chini, akawapima kama mbili za kifo. Akamaliza akapima moja, wawe hai. Weka kwenye 100%. Weka kwenye 100%. Weka kwenye 100%. Maana yake kamba mbili, kamba moja ni 33.3. Kamba mbili zinakuwa 66.6.
Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Amehesabu kamba tatu. Maanake amewaandikia hatua 66, miaka 66 ya mauti. Kila siku ni kuumwa, kila siku ni hasara, 66. Alafu anaacha miaka 33 ile ya utotoni ndio tu uta. Baada ya wao kujitegemea akafunga kamba mbili. Watu wangapi wamepimiwa hatua wakaambiwa wataenda hatua nyingi, lakini katika miaka aliyopewa miaka 70% ni ya uharibifu. Jamani, naomba mtikise mtu mwambie mwelewe mtumishi, mwelewe mtumishi. Tikisa huyo. Hatua zako zote unapiga mwaka mzima, maendeleo yako ni kwamba unakula na kunywa, hizi zingine zote zimeuawa. Mwaka ulipoanza Januari, kitu ambacho hujawahi kukosa ni chakula, lakini hatua ulitoka msingi kwenda tofali la kwanza hamna. Ulitoka hapa kijana kwenda hapa hamna, hata nguo ni ya shida. Nasema mambo ambayo yako ndani ya watu. Ni kweli unalipwa mshahara, lakini nenda kaangalie kitu umefanya zaidi ya kulipa madeni. Hata unajiuliza yalitoka wapi, hujui. Ulipimiwa kamba mbili za kifo. Vijana wangapi mmepimiwa kamba? Mmepimiwa nyingi za kuteseka usiolewe, nyingi za kuteseka usioe. Moja ndio unaenda kwa wachokuli uzeeni. Bwana Yesu leo atakuja Yerusalemu. Haijalishi walipima 2, haijalishi walipima 5, haijalishi walipima 10, Yesu atazifuta. Halafu wao ndio watakao kuwa watumwa. Hatutakaa tuwe mtumwa wa mtu yeyote. Kamba ngapi? Mwezi mmoja mzima, mwezi wa pili hospitali. Mbaya mpaka faili lako aliwekwaga tena kwenye mafaili, inawekwaga hapo juu ya meza. Ukija tu hivyo unaanza watu wanasema umekuja hospitali, linachukuliwa hapo. Linapelekwa kwa daktari, daktari analipa. Sasa alitoka hapa juzi, mpe paracetamol. Wamesha kuchoka. Maana wanakufahamu. Usifikiri huduma zimekwama mahali kwa sababu hazitaki kwenda, zimepimiwa kamba. Ndio maana wachungaji walidharaulika sana, hasa waliookoka. Bora wengine, maana ukiajiriwa na kanisa utapiga dili. Sema dili. Ni fire. Na Yesu ni fire. Wanasema chili masoni. Bado Yesu atatupeleka kamba nyingi. Yesu atatupimia 100%. Nataka Yesu atupimia 100% kwa 100. Yesu anakupimia 100 kwa 100. Yesu anakupimia 100 kwa 100. Gusa mtu mwambie Yesu anapimia 100 kwa 100. Yesu anakupimia 100 kwa 100. Yesu anakupimia 100 kwa 100. Kuja kutangaza habari njema. Natangaza waliotupima kamba za mauti kwako, wao ndio watakufa, wao ndio watakufa, wao ndio watakufa. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo, nisome neno moja kwa ajili ya kazi fulani. Amina. Amina, hili lichanganywa. Samueli wa kwanza sasa mlango wa 2 mstari wa 8.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8. Umuinua mnyonge kutoka mavumbi.
Yesu atakuinua kutoka mavumbi waliokuweka.
Umpandisha muhitaji kutoka jangwa.
Atakupandisha kutoka kwenye jalala lao,
ili awaketishe pamoja na wakuu.
Atawaketisha kila mtu na wakuu. Utakuwa unakata nne na maadui wanapiga saluti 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 saluti.
Wakakirisi kiti cha enzi cha utukufu.
Alafu utarithi kiti cha enzi cha utukufu.
Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana.
Sikiliza, Biblia ya Kiingereza inasema kwa sababu misingi ya dunia ni mali ya Bwana Yesu. Na mimi nataka nikwambie msingi wa dunia ndio huu hapa, ambao ni mali ya Bwana Yesu. Alafu atafanya nini? Endelea kidogo.
Naye ameweka ulimwengu juu yake.
Atawaweka juu ya huo msingi, na hakuna atakaye kutikisa, na waliokutikisa wataharibiwa. Alafu Yesu atakuja na miguu yako.
Amen.
Amen. Nataka watu jana mliopita hapa, leo Yesu anaweka miguu yenu mwambani. Yesu anaiweka juu ya misingi yake. Akiweka hakuna mtu atakaye kaa iguse tena, maana siku hizo hatua zako zitaongozwa na Bwana. Yesu atakuongoza utukufu kwenda utukufu, hatatembea na utukufu kwenda utukufu. Zaburi ya 40 mstari wa kwanza mpaka wa pili tu.
Bwana kwa sababu
hawa watu wamemngoja Bwana Yesu kwa uvumilivu. Sema amen.
Akainama akasikiliza kilio chako.
Akanipandisha toka shimo la uharibifu,
Akakutoa kwenye shimo la uharibifu jana hiyo.
toka udongo wa utelezi,
Udongo uliokuwa unateleza akakutoa.
akaisimamisha miguu yangu mwambani.
Sema amina.
Amen.
Sema miguu yangu itasimamishwa mwambani. Sema miguu yangu itasimamishwa mwambani. Halafu mwamba ni Yesu. Biblia inasema Yesu ni mwamba. Nataka ukikaa juu ya huyo mwamba, hata kama angekuja kimbunga, hata kaje angekuja tsunami, hata kama wachawi watakuja, miguu yako iko mwambani, hatua zako zitasonga, hatua zako zitasonga, hatua zako zitasonga, hatua zako zitasonga, wala hakuna atakayezigusa, maana ziko mwambani. Alafu itakuwaje?
Akaziimarisha hatua zangu.
Oh! Sema amina wewe mwenyewe. Leo hatua zako zinaimarishwa kwa sababu zinajengwa juu ya mwamba.
Akatia wimbo mpya kinywani mwangu,
Ataweka ushuhuda kwenye kinywa chako.
ndiyo sifa zake Mungu wetu.
Ndizo sifa za jemedari aitwaye Yesu.
Wengi wataona na kuogopa.
Wakiwa hapo maadui zako, zile shuhuda tu wataona, wataogopa. Nataka nikwambie, wakipita wanapiga saluti hivi, wanakuambia shikamoo kabla hujasimama. Wakikuona unapita unakoa, anasema mara hapo shikamoo, shikamoo, hujamsemesha. Bwana asifiwe. Acha hapo. Nilitaka kuonyesha baada ya watu kutolewa kwenye mashimo, miguu yao inapelekwa kwenye mwamba. Umeelewa? Alafu hatua zao zinaimarishwa, manake lazima watembee. Zinaimarishwa. Hata kama ulikuwa na tetekuanga sijui na shetani walikuloga mpaka mtu akajinyongea hapo. Leo Yesu ataweka mwambani. Leo Yesu ataziweka. Leo Yesu ataziweka kwenye mwamba. Hatua zako zinaenda kuimarishwa. Zikiimarishwa nani atazigusa? Tunaimarisha hatua za watu leo. Hutakaa urudishwe nyuma tena milele. Hutakaa milele na milele urudishwe tena nyuma. Bwana atusaidie. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nataka sasa kifanyike hapa. Amina. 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 Wacha nisome ya mwisho. Zaburi ya 14 mstari wa 2.
Zaburi mlango 14 mstari ni ule wa pili.
Amen.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu,
Toka mbinguni Yesu alichungulia wanadamu,
aone kama yuko mtu mwenye akili,
aone katikati yao kama kuna mtu mwenye akili. Akili zinakaa wapi? Tumboni? Mgongoni? Mbona hamjibu? Kama ujibu zinakaaga mgongoni kwako. Zinakaa wapi? Masikioni? Aone kama kuna mtu mwenye nini?
amtafutaye Mungu.
Anayemtafuta.
Amen.
Anachungulia kutoka mbinguni kama kuna mtu ana akili anayemtafuta. Maana hapo ni swala la akili. Amesema mwambani, mwambani zitaimarishwa, damu yako itawatakasa, hakuna mtu atakamata tena maendeleo yao. Yesu, njia zao zitakuwa sio za kawaida, maana haya ni mafunuo. Umesema unatafuta mtu mwenye akili, unatazama kutoka mbinguni jinsi ya kumtafuta jemedari. Damu hii Yesu itanena. Miguu yao jana ilitolewa kwenye utelezi, jana ilitolewa kwenye utelezi tena. Na mimi ninaomba malaika watano mnaokaa hapa, naomba ruhusa watu wakanyage leo, maana iko damu yako Yesu inayomimina, ili Yesu ukajitwalie utukufu. Na tangu sasa Jehova, watakapopita hapa Yesu wataacha mateso, Yesu hatua zitaimarishwa, zitaimarishwa na jemedari wa vita katika jina la Yesu Kristo aliye. Yesu, nimeachilia damu yako, wapite sasa katika jina la Yesu. Amen. Za Yesu, nguvu za Yesu, nguvu za Yesu, nguvu za Yesu. Yesu apitisha hatua, hela zilizokufa, hela zilizoharibiwa, Yesu apite na hizo hatua kwa jina la Yesu wa Nazareth, kwa damu ya Yakariakosika papa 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 papa, msaidieni papa papa yakama yakariaka Sa papa yakamoshekaba yatariamosika baba yokoria masaka ritariamoko yakariamosika. Yesu kamtakase miguu hii Yesu atateseka moria sipa marokoria papa shitaria masika limo ra. Saidia mtu mmoja apande kule juu kati umepanda panda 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 kwa jina la Yesu anazareti. Vunje nira kule walikofungaga hatua zako, Yesu akateketeze, Yesu akakatekate, Yesu akakatekate, Yesu akatekate, Yesu akakatekate, Yesu akakatekate, Yesu akakatekate, akakate hiyo shimo la utelezi, hizo roho za uharibifu. Yesu anapita katikati yenu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo ali hai. Moria kaseka papa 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 lienendeni kwa jina la Yesu wa Nazareti, akate vifungo, akate nira, moto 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 moto, katika vifungo, katika vifungo vinavyozuia usistawi, vinavyokuzuia mwambani. Usipopita kwa imani utaokota kitu. Pita hapo ukimwambia Yesu unaacha mateso. Pita hapo ukimwambia Yesu unainuliwa sasa. Umechoka hiyo hali, kwa jina la Yesu. Hata kama una uvimbe
Yakose moria kasika baba ndoria kosti farikashe sa rato, oh sorry, riatori kama sika baba shotoria makasti de siva rikai maseka baba toria mikari kasti de sai vireo koria siva koria makari shai gloria mikari sika ribo gloria maikasta de se ya baba sheka baba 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 yakayo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu wa Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu wa Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo, hiyo nguvu iliyoshikilia, asante mtumishi, kwa jina la Yesu wa Nazareth, kwa damu ya Yesu Kristo, kata hizo kamba za mauti, kata hivyo vifungo vya mauti, kwa baba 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 yakabasaka maka shotolo moriasika. Angalia fire yakababa, fire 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 fire, simameni hapo hapo, fire kuwepo jana huyu fire hapa baba shekama raba baba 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 baba. Rudisheni mwambani, rudisheni mwambani. Ripariasa makaria sekaba rokoria kakase saika babashe ndoro kulika papa raka baba yaka yase moria sekaba yaka yase hapo hapo, nakata hizo kamba, nakata hivyo serikali shotoria mesika makaya deria seka rakabose kamoko shotere karia kakaka seka baba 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 baria kaka seka baba baba sheka moko doria kaka sika baba rakaria koko masika yatare maseka shapa kata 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 nira zote, madhabahu, uharibifu, mauti, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo ni madhabahu ya Yesu, damu ya katika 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 koshenere maria sika baba koria mikaria koseka rakaria kose Maria, kanyagisha miguu yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ikathibitike kuanzia sasa miguu.
Imarishwa na Yesu Kristo aliye Mungu mkuu. Hatua zako zitaimarishwa, unaenda tu, unaenda katika jina la Yesu Kristo. Hatua zao zitaimarishwa mwambani na Yesu katika jina la Yesu wa Nazareti. Hatua zako zitaimarishwa na Yesu mwambani katika jina la Yesu Kristo. Hatua zako zitaimarishwa, sogea tu mtumishi, na Yesu mwambani katika jina la Yesu Kristo aliye hai.